Jasho leo. Tete. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. Asante. Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Tuanzie hapo, si ndio? Msimu huu jina langu kidogo lina marekebisho. Hiyo Ali Shabani Kamwe ishaisha na jina jipya. Na naomba nijitambulishe kwenu wana Utete. Jina langu naitwa Prince Clatous Ki Pakamwe. Bwana, wanasema huku turudie. Turudie huku. Mko tayari? Haya, naomba kujitambulisha tena. Jina langu naitwa Prince Clatous Ki Pakamwe. Sasa nani ameshalikariri jina langu aje hapa aliseme? Mmoja ambaye ameshalikariri jina langu aje hapa aliseme. Njoo. Njoo uliseme jina langu lote jipya hapa. Asante. Wewe. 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 Hichi kitoto cha Yanga bila shaka.
Yanga damu huyo.
Baba yake yupo hapa?
Babake hayupo hapa.
Basi haina shida. Kwa muda huu utachagua baba yake, kama awe Pacome awe Aucho, wewe utachagua.
Baba yake huyu pacha wake Aziz Ki ni Pacome Zouzoua.
Dada atauponza huu. Jina langu umelisikia vizuri?
Nimelisikia.
Nirudie.
Jina lake anaitwa hivi. Pa
Yanga oye!
Peace Cha. Nyingine inasemaje?
Basi kapumzike. Makofi mengi kwake. Kitu kizuri, mtoto wako wa kiume wa kike wewe? Wa kiume. Jambo zuri wana Yanga, tushampata mzee Mpili ajaye. Kama mama ndo huyu, kitoto kile kitakuwa mzee Mpili inshallah. Makofi mengi kwa mzee Mpili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine meza kuu, kwa sababu ya muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. Wanayanga wa hapa Utete, amezungumza maneno hapa mkurugenzi wa wanashabiki na wanachama kaka yangu Ibrahim Samueli, lakini naona hayatoshi. Kwa mahaba makubwa ambayo mmetuonyesha usiku huu, mimi niseme nyie ni mashabiki wa mfano wa klabu inaitwa Yanga. Jipigieni makofi mengi sana. Haijawahi kutokea, sio kwa Yanga tu, haijawahi kutokea Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kukawa kuna shughuli ya mpira usiku mwingi namna hii na watu wakawa wamejaa kiasi hiki. Jipigieni makofi wana Utete. Nilipokuwa ananiambia Mheshimiwa DC, umekuja kwa wanayanga kweli, sasa nimeamini hapa kuna wanayanga kweli. Mahaba ambayo mmetuonyesha ni makubwa, na mimi niwaambie yale makombe mawili mnayoyaona pale, yale makombe wamefanya kazi kubwa wachezaji wetu, lakini ni mali yenu nyie wanachama wa klabu ya Young Africans. Na hapa leo, hapa leo tutapiga nayo picha, hata kama picha zitatoka na kiza, tutapiga na makombe yetu. Kwani shida nini? Kuna shida?
Makombe si ya kwetu, na sisi si ndo Yanga, si ndio tuko macho, tutapiga nayo picha. Pigeni makofi mengi makombe yetu pale. Wakati tuko ofisini kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna kauli moja pale ilizungumzwa nikaipenda kweli kweli. Niliambiwa sisi Yanga, ukishakuwa mshabiki wa Yanga maana yake umejiunga na bima ya furaha. Maneno haya aliyatamka katibu wa Chama cha Mapinduzi, akasema ukishakuwa Yanga umejiunga na bima ya furaha. Na ninavyowaona wana Utete hapa, bila shaka mnayo bima ya furaha kwa kuwa mashabiki wa klabu bora zaidi barani Afrika inayoitwa Young Africans. Jipigieni makofi. Lakini furaha hii nimedokezwa pia, tunaye mwanachama wetu namba moja hapa ambaye ni kipenzi chenu, ambaye anawajali mchana na usiku na anaijali pia klabu yetu Young Africans, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mchengerwa. Makofi hayatoshi. Tupige makofi mengi zaidi kwa Mheshimiwa Mchengerwa, afu nitawaambia ni kwa nini. Nataka niwape sifa moja kubwa iliyotuonyesha kwamba sisi wananchi, sisi mashabiki wa Yanga, Mheshimiwa Mchengerwa ni mwenzetu wa damu kabisa. Sisi tuna eneo pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam. Pale ndoto ya kila mwana Yanga tuwe na uwanja wetu wa kuchezea pale, uwanja wa kisasa kweli kweli. Injinia ambaye ndio rais wa klabu hii tayari ameshatafuta wataalamu wa kujenga ule uwanja, wako tayari. Ramani ya uwanja iko tayari. Kingine kichwa kinaumiza kichwa ni hela. Tatoa wapi hela kujenga uwanja wetu? Bosi wetu Ghalib Saidi Mohamed GSM akasema hela ipo. Hela kwa maana yake wataalamu tunao, ramani tunayo na hela tunayo. Sasa lile eneo kwa ramani yetu likawa halitoshi, tukahitaji lile eneo liongezwe kidogo. Tukapeleka ombi hili Ikulu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hatukwenda mikono mitupu. Tulikwenda Ikulu tukiwa na medali ya CAF Confederation, tukamkabidhi mama medali na tukamwachia ombi letu. Yanga tunataka tuwe na uwanja pale Jangwani. Tukaondoka. Mnajua habari njema aliileta nani? Mnajua habari njema ya uwanja wa Yanga nani aliileta? Alileta nani? Nani? Mheshimiwa Mchengerwa alikuja kwenye mkutano mkuu wa mwaka na alikuwa mgeni rasmi. Maneno yake yalikuwa machache tu. Akatuambia, nina ujumbe wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Yanga kilio si uwanja? Si mlikuwa mnataka eneo? Sasa eneo tumewapatia. Pigieni makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Mchengerwa. Ndoto ambayo wanayanga tumeisubiri kwa miaka 89, Mheshimiwa Mchengerwa amekwenda kuitimiza kwa kutuletea ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Uwanja wetu pale makao makuu utasimama. Wamepita viongozi wengi kweli, na tulikuwa tukitoa ombi letu kila siku, lakini Mwenyezi Mungu akasema nitawaletea wananchi wenzenu waweze kutimiza hilo jambo.
Mchengerwa ni mwananchi mwenzetu, uongo kweli? Mheshimiwa Mchengerwa ni mwananchi mwenzetu, uongo kweli? Sasa kule juu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan katukumbusha ule msemo wa wahenga unasema, penzi ni nini? Penzi ni kikohozi, kulificha. Mheshimiwa Rais hata kama hajasema, lakini ni mwenzetu kwa anayotufanyia, hata kama hajasema, Mheshimiwa Rais ni mwananchi mwenzetu. Sisi tunajua mwaka jana tuliyoyapitia, alitupa ndege yake tukapanda tukaenda kucheza fainali. Vilio vikalia kweli kweli yani. Waliumia kweli kweli yani. Lakini yalikuwa mahaba makubwa ya Mheshimiwa Rais kwa sababu kuna kazi ya kikubwa klabu yetu ya Yanga iliifanya mpaka tukastahili zawadi ile. Makofi mengine kwa Mheshimiwa Rais. Sasa wananchi wenzangu, usiku huu ombi letu ni moja lile lile. Ombi letu ni kuwaomba nyie muendelee kuiunga mkono klabu yetu ya Yanga. Ombi letu ni kuwaomba muendelee kuzisupport huduma ambazo klabu ya Young Africans zinazitoa. Wakati tunatoka pale ofisi ya mkuu wa wilaya, nilisikia watu wakilalamika kuhusu kadi zao za wanachama. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwamba mmeshalipia kadi bado hamjazipata. Mkurugenzi yuko pale na ameniahidi kesho asubuhi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, kadi zitakuwa zimefika hapa. Kadi zenu wote mliojisajili zitakuwa zimefika hapa. Kilichotokea, kadi zilikuja zikawa zimefikia pale kuili, zipo nyingi, kwenye kuzichambua zije huku, zipi zibakie pale, na muda ulikuwa hautoshi, kwa hiyo tukaacha wale watu waendelee kuzigawa. Ila kesho asubuhi kadi zenu wote ambao mmejisajili kuwa wanachama wa Yanga zitawafikia asubuhi na mapema hapa. Kwa hilo pigieni mstari, limekwisha. Kadi zitakuja hapa. Lakini la pili, tunazo sherehe kubwa za wiki ya wananchi ambazo kwetu sisi Yanga ni kama sikukuu. Na mwaka huu sikukuu hizi zimeongezeka utamu. Mwaka huu wiki ya wananchi imeongezeka utamu kwa sababu unaingia uwanjani una uhakika kwa wakati mmoja utamshuhudia Khalid Aucho, utamshuhudia Max Nzengeli, utamshuhudia Duke Abuya, utamshuhudia Profesa Pacome, utamshuhudia Stephane Aziz Ki, utamshuhudia Clatous Chota Chama, utamshuhudia Prince Mpumelelo Dube. Wote hao utawashuhudia kwenye mechi hii. Wapi raha hii unapata kama sio Yanga? Wapi raha hizi utapata kama sio Yanga? Hii sikukuu ya wananchi ni sikukuu ambayo sisi wote kutoka hapa tunatakiwa tufunge safari tuje Dar es Salaam tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa na tushangilie kweli kweli. Mtakao kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, naomba mikono yenu juu. Naomba mikono juu kwa wananchi wote mtakao kuja Benjamin Mkapa. Mikono juu kwa wananchi wote mtakao kuja kumuona Stephane Aziz Ki Benjamin Mkapa. Mikono juu mtakao kuja kumuona Pacome, mtakao kuja kumuona Chama. Shusheni mikono. Yanga sasa hivi inaweza ikacheza bila kipa na ikashinda shehe. Huyu alikuwa anaulizia kipa timu yetu msimu huu. Hata kipa ukija wewe shehe, watu wanakufa. Huyu anamuulizia Mdaka Mishale. Kuna mtu ana simu hapa, mjomba mwenye simu hapo, Godi. Njoo muonyeshe picha ya Diarra leo akiwa mazoezini na wenzake wakiwa wanafanya mazoezi. Yanga haijazi. Umemuona Diarra? Umemuona Diarra? Umemuona Aucho? Yanga msimu huu shehe ni kama zile stori za mtoa roho. Yaani utachokifanya wewe ni kuchelewesha muda tu, ila yeye atakufikia. Ndio Yanga tuliokuwa nayo msimu huu. Yaani aidha umelala Unaendesha gari, unafanya chochote, mtoa roho akiwa na ahadi na wewe atakupata tu. Na ndio Yanga ambao tuko nayo, tutakufikia tu. Salama yao tumewaambia, salama yao wasije uwanjani. Wakijichanganya wakija, tusilaumiane. Tumekubaliana msimu huu chache zinaanzia ngapi? Chache zinaanzia ngapi? Tuongeze sauti, ujumbe wafikie. Chache zinaanzia ngapi? Chache zinaanzia ngapi? Sasa mtu ajitie kiburi aje kwa Mkapa. Mtu ajitie jeuri alete miguu yake Benjamin Mkapa, aone moto utakavyomwakia. Tunayo timu ya kumfunga timu yoyote, sio Tanzania. Sasa hivi tuna timu ya kwenda kugombea ubingwa wa Afrika, tunayo makao makuu pale, wala msiwe na mashaka. Tunayo timu ya kutuheshimisha dhidi ya timu yoyote ile. Mwaka DJ, hela yako shalipwa? Shalipwa mzee? Hata kama unaumia vumilia. Vumilia, sindano isije ikakatikia wapi? Taratibu dawa inamalizikia, kuwa na subira. Pigeni makofi mengi DJ. Anafurahia DJ. DJ, wewe ni mwenzetu wewe. Sio mwenzetu eh? Si niliwaambia mimi. Anaonekana tu. Unajua kolo ukishakata kwa mbali, sura yake ilivyofubaa fubaa, alivyopauka pauka, unajionea kolo lile, kolo lile. Sasa kwa sababu amekiri, naomba tugeuke na tumzomee. Huyo mziki waka na kuzima, kumbe kolo yupo kwenye mitambo. Mratibu, hii kitu sio hii. Unaweza washangaa naongea hapa akaweka wimbo wa makolo. Watu, hebu mtoe, sogea kwanza hapo. Nikimaliza kuongea utakaa hapo. Asante sana, umejitahidi, umevumilia toka tumeanza mpaka saa hizi. Umevumilia bwana. Tunayo timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika ndugu zanguni. Tembeeni kifua mbele, vimbeni, tambeni, timu mnayo ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Ila cha muhimu na cha kusisitiza, timu hii inahitaji sana maombi yenu wananchi wetu. Mzee Mpili kila akija Dar es Salaam, kila akija Dar es Salaam anatuambia nyumbani nina watu. Nyumbani ana na mtu mmoja akamtungia wimbo Mzee Mpili, Alwatan, Alwatan, njoo mdogo wangu, tatuimbisha wimbo wa Mzee Mpili. Mzee Mpili anasema kila akija ana nini huku nyumbani? Ana watu. Na leo tumewaona watu na tunawaomba wawekeni kwenye sala zenu, wawekeni kwenye dua zenu, wawekeni kwenye maombi yenu wachezaji wetu wa msimu huu. Mwenyezi Mungu awalinde na mabaya. Namna pekee ya kuwazuia Yanga msimu huu ni roho mbaya na hasadi tu. Hizo sisi tupambane nazo, alafu tuachie kazi patikane kwenye pichi. Nimeambiwa hapa kuna wataalamu kweli kweli wa kusoma dua na dua zikafika. Uongo kweli? Uongo kweli? Hili nimeliacha kwenu. Siku maalum tukiwa tunaelekea kwenye wiki ya wananchi kilele chake tarehe 4, wekeni chini mswala msome. Wasomeeni wachezaji wenu, wapatieni kinga viongozi wenu. Msimu huu mambo mazuri tunayoyaota yaende mpaka mwisho. Hilo si mtalifanya ndugu zangu? Naomba mlifanye, na ni muhimu kweli kweli kuombea dua wachezaji wetu. La mwisho, bado tunahitaji muendelee kujisajili kwa wingi kuwa wanachama wa klabu yetu. Bado tunawahitaji sana. Tunawahitaji leo na kesho muendelee kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu. Hivyo tunawaomba tumieni hamasa hizi, kila mmoja kumhamasisha mwenzake, tujiunge na kuwa wanachama wa klabu yetu. Yanga hii